TBC.
Shukrani sana Dalin Saidi. Mwanasheria wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali iliyolazwa ya Aga Khan nchini Kenya.
Katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati mkutano na waandishi wa habari na kuomba Tanzania kumwombea kiongozi huyo apone haraka. Taarifa zaidi na Mary Mndeme.
Siku moja tangu kujeruhiwa kwa mwanasheria wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS Tundu Lissu kwa kupigwa risasi mkoani Dodoma. Viongozi wa Chadema wanakutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kutoa taarifa za maendeleo ya afya ya kiongozi huyo na kuwaomba wanachama wa Chadema kujitolea kuchangia damu ikiwa ni shukrani kwa madaktari walionusuru uhai wa Lissu.
Nategemea kuanzia leo nitakuwa nikipokea taarifa mbalimbali za jinsi makamanda mnavyojitolea na Watanzania wengine wote kwenda kwenye hospitali zetu na vituo vya afya kuhakikisha kwamba tunachangia damu na benki zetu za damu ziwe na damu ya kutosha kwa wale wote watakaohitaji. Na mpaka asubuhi hii mwenyekiti wa chama anasema ameachana naye akiwa anajitambua.
Mashinji ameomba Watanzania kuwa na umoja na mshikamano na kujitolea kusaidia matibabu ya Lissu.
Naomba wachangie kwenye akaunti ya chama chetu. Akaunti hii inaitwa kwa jina la Chadema ni Msingi, ni benki ya CRDB, ni 01J 1080 100 600.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Profesa Abdalla Safari na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chadema